Hizi ni habari njema kwa wakazi wote wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Imebainika na daktari mmoja ambaye alisema virusi vya korona haviwezi kuishi kwenye damu ya Mwafrika. Coronavirus CoV ni virusi vinavyosababisha mafua na ugonjwa unaoathiri mfumo wa hewa wa Middle East Respiratory Syndrome MERS/CoV na Severe Acute Respiratory Syndrome SARS/CoV. Coronavirus ni virusi vipya ambavyo vilikuwa havifahamiki kwa binadamu. Sasa hivi ndio umekuwa ugonjwa ambao unatishia asilimia ya watu wengi huko nchini China. Seno ni mwanafunzi wa Cameroon aliyoko nchini China aliyekumbwa na coronavirus, lakini baada ya siku chache aliondoka hospitalini akiwa ameponyeshwa kabisa janga la virusi hivyo. Madaktari wanaotafuta tiba ya virusi hivyo walishangaa kumwona Seno akiwa mzima licha ya virusi hivyo kuua watu zaidi ya 1,200 tangu ulipoanza huko Wuhan zaidi ya mwezi mmoja nyuma. Madaktari hao walithibitisha kwamba Seno aliendelea kuishi kutokana na nguvu ya asili ya muundo chembe za damu ambayo hupatikana kwa Waafrika walioko kusini mwa jangwa la Sahara. Pia madaktari wa China wamesema mtu huyo aliendelea kuishi kutokana na ngozi yake ya rangi nyeusi, ambapo kinga ya mwili ya mtu mweusi ina nguvu mara tatu ikilinganishwa na ngozi nyeupe. Daktari mmoja ambaye mwenye asili ya Afrika ambaye ni mweusi alisema watu weupe wanaipiga vita rangi nyeusi kwa vile ina ulinzi mkubwa dhidi ya magonjwa wanayopanga na kuturushia, jambo linaloonyesha kwamba mtu mweusi hawezi kuangamizwa. Miili yetu ina vitu vyote vya asili vinavyotawala dunia hii. Sisi ni wamiliki wa ulimwengu huu, hivyo watu weupe hawawezi kutuangamiza, anasema daktari mmoja kutoka Afrika kuhusiana na jambo hilo.